Na mtazamaji, saa 7 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, na ni Jumaa ni ADHUHURI tulivu ndani ya tarehe 9 ya mwezi Septemba mwaka 2020, na zipo taarifa mbalimbali ambazo nimekuandalia, baadhi ya mambo yaliyogonga vichwa vya habari ndani na nje ya nchi ya Kenya. Wanaonijua huniita Hadi ya Mwasiwa na mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara ni Teresia Wachira. Moja kwa moja, maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC hii leo wamevamia afisi ya mamlaka ya ununuzi wa bidhaa za matibabu KEMSA. Hii ni kufuatia madai ya sakata ya wizi ya bilioni za fedha katika ununuzi wa vifaa vya wahudumu wa afya vya kupambana na virusi vya korona. EACC sasa wanachunguza iwapo walikuwa na njama ya maafisa wa KEMSA kujinufaisha. Mwanahabari wetu Emmanuel Terer amekita kambi kwenye majengo ya KEMSA na anatuarifu yanayojiri hivi sasa.
Mpenzi mtazamaji, tupo mubashara kutoka katika afisi za halmashauri ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Kubwa zaidi, tumekita kambi minajili kubwa kukufahamisha kuna nini haswa. Inasemekana tayari maafisa kutoka tume ya kukabili ufisadi nchini EACC wamekwisha wasili hapa, wanakabiliana kashfa ambayo inasemekana kuikabili vile vile KEMSA, lakini tayari taarifa tunazipata ni kwamba wafanyikazi wa KEMSA wapo ndani wamezuiliwa na vile vile vipakatalishi vyao kuchukuliwa. Maafisa wa polisi wapo wameshika doria. Tunasubiri subiri kutaka kufahamu kutakuwepo na nini, nini itafanyika. Bila wasiwasi tutakudokezea, usitake kuondoka, maana utataka kufahamu. Taifa la Kenya sasa hivi macho yote yame
Huo kuahirishwa hapo jana kufuatia kile kilichotajwa na spika wa bunge hilo wa Migori Boaz Okoth kama kutokuwepo kwa nidhamu katika kufuata maagizo ya Wizara ya Afya dhidi ya virusi vya korona. Hapo jana, kulingana na Okoth, kulikuwepo na maafisa usalama nje ya majengo ya bunge na kuliibua hali ya wahaka miongoni mwa viongozi wa kaunti waliohudhuria makao hayo. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amepuuzilia mbali joto la kisiasa na cheche kali za maneno kati ya kambi hasimu katika mgawanyiko wa kisiasa, akisema hana muda nao. Joho alisema kuongezeka kwa joto la kisiasa kwa sasa hakuna manufaa yoyote kwa maendeleo ya nchi ya Kenya, hasa wakati huu ambapo tunapambana na mlipuko wa virusi vya korona.
Of you can be able to now try and compete. I'm sure Mombasa has the capacity to be winners, isn't it?
Yeah.
So we're looking forward. Do we have any questions? High Commissioner, you, or for me, useme this is for High Commissioner. Hakuna, eh?
Or perhaps we're stunned into silence.
Mtalaki.
We're stunned into silence.
And then you think I'm going to entertain siasa za kipuzi za kuja hapa na kimatusi, because I've seen the politics of the day today in Kenya is just been abusive, shenanigans, calling each other names. I have never seen anybody who has made it to the national headlines of a serious newspaper for being quiet. But I will not respond to some shenanigans and sideshows that make no meaning for me, that has no purpose. Let us engage meaningfully and change the lives of the people of this country.
Mashinani. Na tuko hapa leo tumeudhika na tumetamautishwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumza na Mheshimiwa Ngeno pamoja na Mheshimiwa Oscar Sudi. Mazungumzo ya matusi, mazungumzo ya kejeli ya kumzungumzia Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa taifa la Kenya. Tunasema si heshima kumkejeli kiongozi ambaye ni kiongozi wa taifa, na hata pia kukejeli uraisi, kwa sababu uraisi ni taasisi jamani. Kwani sisi viongozi tumegeuka kuwa kina nani jamani?
Na mtazamaji, tukisalia kwenye mada hiyo, baadhi ya viongozi wa kike kutoka mashinani mkoa wa Pwani wamejitokeza kumrai naibu wa rais William Ruto kutuliza wafuasi wake ili kuleta amani baina ya Wakenya. Viongozi hao wamesema kuwa wanaunga mkono serikali ya Jubilee ila hawataki kuwepo kwa mgawanyiko utakaosababisha vurugu kwenye jamii.
Pale popote mtu alikuwa, aliweza kufanya kazi kama mwana Jubilee, na tuliweza kufanya kazi na sisi wote tukaweza kupata zile kura 8 million zilizopatikana. Kwa hivyo sasa sisi kama kina mama tunakuomba wewe Deputy President, tafadhali Ongea na watu wako. Sisi hatutaki kukosana na majirani zetu kulingana na ile joto iko upande wa Rift Valley.
Ujumbe wangu wa kwanza ninamwambia Oscar Sudi aheshimu Mama Ngina kabisa. Mama Ngina sio rika lake na hatowe jina la Mama Ngina kwa mdomo wake kabisa.
But what I want to tell Ng'eno, shame, shame, shame on you. Kutukana mama wa rais hivyo Uhuru, Mama Ngina Kenyatta, hii hatujafurahia tena tena sana. Huo magistrate hata hizo siku 2 ama siku 3 amelala kule ndani, angekuwa wiki mzima ndio tungefurahia zaidi. Na kwa deputy, what I can tell you, embrace the handshake.
Matamshi ya matusi yaliyoshuhudiwa kutolewa na baadhi ya viongozi yameonekana kuendelea kuwachukiza wengi, na viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamejitokeza kukashifu matamshi hayo. Wakizungumza huko Nyanza, viongozi hao wakiwemo kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi wameonyesha hasira zao na viongozi wengine wanaotoa matamshi hayo. Wakati huo huo, seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliomba msamaha kwa kiongozi wa ANC kwa tofauti za kisiasa zilizokuwepo baina yao na kusema kwamba yeye ndiye kiongozi atakayewakilisha jamii ya Wabaluya kwenye Ikulu.
Politics ya kutusi watu. And worst, politics where a young man does not respect even the age of the people you want to refer to.
And it's a shame, it's a shame, great shame for leaders to abuse women.
So mimi ningependa kukashifu kwanza jambo hilo la vijana na viongozi vijana kupeana cheche za matusi kila wakati, na tungependa sheria ichukue mkondo wake.
So all I can tell you, feel free. I am there. This is a new one.
Na kwenye kaunti ya Kajiado, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wamejitokeza kukashifu matamshi yaliyotolewa na viongozi kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi hao wakiongozwa na Peris Tobiko wamesema hawataki siasa za matusi na pia wamesisitiza kuwa akina mama wanafaa kuheshimiwa, akionya viongozi kuhusu uchochezi utakao kuleta siasa mbaya nchini.
Na niambie wale wenzetu Oscar Sudi na Mheshimiwa Ng'eno kwamba kama wao ni wanaume kamili, jamani, waende wang'ang'ane na wapigane na wanaume wenzao, waachane na mama zetu.
Viongozi mjini Kisii wamewataka mawaziri kuheshimu naibu wa rais William Ruto, wakisema kuwa ni marufuku kikatiba mawaziri kushiriki siasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Wycliffe Siko, mwenyekiti wa LSK ukanda wa Nyanza Achoki amesema kwamba na mhubiri Peter Mrabe amesema kwamba wanatoa wito kwa viongozi serikalini kuheshimiana na kuacha siasa za matusi.
Siku chache tu baada ya Waziri Keriako Tobiko kumkosea heshima naibu wa rais kwa kumuita karani wa rais, viongozi katika kaunti ya Kisii wamejitokeza kukashifu matamshi yake Tobiko na kumtaka kumheshimu naibu wa rais.
Is not a minister. He is still the deputy president of this Republic of Kenya. In the absence of the president, the deputy president takes over. You may call him a clerk, as I had another day, or be called in any name. He will still remain that same man.
Principal assistant wa the president. Principal assistant inamaanisha kwamba wakati president hayuko, deputy president ndio anaperform ama anafanya majukumu yale ambayo president anafaa afanye. Na tuelewane kwamba presidency includes president na deputy president. Ndio sababu tukipiga kura tunapigia joint ticket, kwamba wanakuja wawili wote pamoja, wanatuambia kwamba hao wako wanajitokeza pamoja.
Mhubiri Peter Murwabe wa kanisa la Gospel Embassy pamoja na wakili Wilkins Ochoki ambaye ndiye mwenyekiti wa shirika la sheria ukanda wa Nyanza LSK wanasema kwa Keriako Tobiko kuropoka ni kukosea heshima katiba ambaye yeye Tobiko anaifahamu fika, katiba ambaye imeelezea wazi wazi majukumu ya naibu wa rais na wala sio karani kama vile Tobiko anavyowadanganya Wakenya.
Tukiyaona ni kwamba alikuwa anajaribu kuandamine tuseme deputy president, sababu Tunaelewa siasa vile iko sasa hivi, tunaelewa vile vitu ziko Kenya. So nitasema kwamba ndio amedharau both William Ruto na amedharau ofisi yake ya deputy president, sababu huwezi isolate individual na ile ofisi yenye ako nayo.
Yeah, there is need for our leaders to respect one another. We have leaders of the church, we have our religious leaders and our political leaders. We are the examples of our society and our community. We need to speak well about one another, even to those that we do not agree in terms of ideologies.
Wakati huo huo, wito unatolewa kwa serikali kuelezea wazi wazi kuhusu tetesi kuwa kuna hela ambazo serikali hiyo ilifaa kuwapa Wakenya kila mwisho wa mwezi kuwasitiri makali ya virusi vya korona. Hii ni baada ya Wakenya wengi kupoteza ajira kutokana na hadithi za korona.
Now we are a bit concerned about the money that there's a rumor, I don't know whether it's a rumor or a reality, that the government was supposed to give some money to cushion mwananchi because of this pandemic. I want to request the government, if truly there is any money that was supposed to be given, let the government come clear and tell the people and explain clearly the amount of money and how it was supposed to be given. And in any case, if there is no money and there's not been any idea from the government as such, therefore the government again needs to come out clear and tell wananchi that there is nothing like that money, because people are going to be conned out of that scheme. It will become a scandal.
Na mtazamaji, tuma maoni yako ndani ya 22999. Tuambie unatazama ukiwa wapi na unapokea vipi taarifa za Switch Adhuhuri. Nachukua mapumziko mafupi na rejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Na mtazamaji, karibu tena, upo ndani ya Switch ADHUHURI. Endelea kutuma maoni yako ndani ya 22999 au unaweza kuzama kidijitali utupate kwenye mitandao yetu ya kijamii @TV Kenya kwenye mtandao wa Twitter, wa Instagram na Facebook vile vile, au unaweza kusema nami moja kwa moja kwenye mtandao wangu wa kijamii wa Facebook @HadiaMwasiwa. Na tusonga mbele ni kwamba mjadala wa ugavi wa rasilimali kwenye kaunti ulioko kwenye bunge la Seneti unatarajiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo baada ya kuahirishwa tena kwa mara ya 10. Kuahirishwa kwa mjadala huo, kulingana na spika wa Seneti Kenneth Lusaka, kutaruhusu makubaliano kati ya pande zote mbili. Baraza hilo la Seneti lilikuwa tayari kujadili mjadala wa mgao wa mapato kwa mara ya 10 likiwa limeshindwa kuwafikia makubaliano katika mikutano 9 iliyopita. Nyakundi Kevin ana taarifa hii.
One.
Bunge la Seneti lilishindwa kuafikiana kuhusiana na mgao wa fedha za kaunti kwa mara ya 10 huku akikosa kukubaliana iwapo fedha za kaunti zigawanywe kufuatia wingi wa watu au la. Kwa miezi miwili sasa, kaunti zimekuwa na changamoto ya kifedha kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mapato kutoka kwa mgao wa Wizara ya Fedha unaowezesha kaunti kuendesha shughuli zake. Hali hii ikisababisha kutolipwa kwa wafanyikazi wa kaunti na kukwama kwa miradi ya maendeleo.
Madam Speaker, it is quite unfortunate that on such a matter, the Senate is constrained because really it is a matter to deal with tax raising measures. But Madam Speaker, if you look at Standing Order 224, it is possible for you, because these are very important issues, for you to, as requested by Senator Abshiro, for you to actually recommend that the Committee of Finance jointly sits with the corresponding committee in the National Assembly to look at this issue.
Kutokana na vikao vyao, imedhihirika kwamba kaunti ambazo zimekuwa zikifaidika kwa mgao huo, ambazo ni zile zinazodaiwa kuwa na idadi ndogo ya watu, ni miongoni mwa kaunti zinazopinga hoja ya kugawa fedha kulingana na wingi wa watu.
Madam Speaker, on the 23rd of June 2020, the Finance Bill 2020, which sought to amend various laws relating to taxation, proposed an amendment to the Value Added Tax Act of 2013 and introduced VAT on equipment used for the development and generation of solar, wind, and hydro energies.
Uongozi wa Seneti ulitarajiwa kutoa mwelekeo juu ya ripoti ya mgao wa fedha, lakini kikao hicho kimeahirishwa tena hadi wiki ijayo Jumanne. Nyakundi Kelvin, Switch TV.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani amepuuzilia mbali madai yaliyokabiliwa kuhusu kuunganishwa kwa asasi za serikali, akisema hazitahujumu mashirika au baadhi ya watu nchini. Kumbukwe tarehe 7 Agosti mwaka huu Rais Uhuru Kenyatta alitilia sahihi mkataba kuunganisha huduma za mamlaka ya bandari nchini na zile za shirika la kusafirisha mafuta nchini.
Kulingana na Yatani, kuunganishwa kwa asasi hizo italeta manufaa makubwa katika sekta ya uchukuzi nchini.
But we want them to do better by being a regional player, not only at the country level, but the influence will be spread beyond the confines of the Kenyan boundary.
Wakati huo huo, Yatani amesema kuwa hakuna Mkenya yeyote atakayepoteza ajira kutokana na kuunganishwa kwa asasi hizo.
That the creation of this network will not lead to any loss of jobs. Contrary, it's going to increase the space for additional jobs. Because we focus more benefits for our people through improved business, reduction of transport costs, low cost of doing business, reduction of time for the transport of goods, and generally enhanced efficiencies rather.
Chini ya siku 60, asasi hizo zitasaini makubaliano wa kuunganisha kwa huduma hizo zinazoaminika kufaidi Wakenya.
Of the railways, of the port, what we are doing at Kipevu with between KPC and KPA. So I think the first objective has been achieved here. You've listened to the chairs, and the chairs have stated that this is something that formalizes and puts into a proper framework what we have been doing for quite a long time.
Kuunganishwa kule kutashuhudia usafiri nyoofu, kawi isiyosita, usaidizi wa kifedha kutoka kwa hazina ya kitaifa na pia utendakazi bunifu.
Daniel Kariuki, Runinga ya Switch.
Wafugaji punda nchini chini ya muungano wa mashirika ya kutetea masuala ya punda nchini Kenya wameitaka serikali kupiga marufuku uchinjaji wa punda na kuweka vigezo vya hali ya juu katika shughuli nzima ya vichinjio.
Zaidi ya punda 300,000 wamechinjwa kati ya mwaka 2016 2018 nchini Kenya, kusababisha wafugaji punda kuhofia mifugo yao kuisha endapo mtindo huo utaendelea. Mkurugenzi wa masuala ya ufugaji nchini Kenya, Daktari Raphael Kinoti, amesema ongezeko la biashara la uuzaji wa ngozi ya punda kutoka mataifa ya nje kulipelekea kuidhinishwa kwa vichinjio vinne nchini mwaka 2016 2018.
It is not until 2016 when the first slaughterhouse was established in Kenya. And you know the first one was opened in Naivasha, before one opened in Nakuru and another one in Turkana and another one in Machakos.
Aidha, Kinoti amesema kuwa utafiti uliofanywa na shirika la ukulima na ufugaji la Kenya mwaka 2019 umeonyesha kuwa wafugaji punda ambao uchumi wao unategemea shughuli hii hupata kipato cha shilingi 11,390 kwa mwezi kwa kuwatumia katika usafiri punda hao.
2009 census said that Kenya had 1.8 million donkeys. So if between 2016 and 2018 we lost 600,000 of them, means that in 3 years actually we lost a third of our donkey population in Kenya.
Februari mwaka huu, Waziri wa Kilimo Peter Munya alipiga marufuku uchinjaji na usafirishaji wa punda nchini baada ya malalamishi ya wafugaji kuhusu ongezeko la wizi wa punda kwa sababu ya matumizi ya nyama na ngozi yake. Munya alidai kuwa ongezeko la wizi wa punda lilikuwa likiwaathiri watu wanaotegemea ufugaji huu maishani mwao na kuchukua vibali vya vichinjio vya punda vinne vilivyoidhinishwa na kupeana ilani ya mwezi mmoja kuacha uchinjaji wa punda. Mkuu wa chama cha wafugaji wa punda wa Kiambu, Leonard Kagwi, amekashifu uchinjaji wa punda na kusema kuwa nyama ya punda ilihalalishwa mwaka 1999 na serikali ya Kenya, lakini ongezeko la biashara ya ngozi ya punda kutoka mataifa ya nje yatapelekea kupotea kwa mnyama punda nchini.
632,000 reported by the Ministry of Agriculture in the year 2016. The annual rate of 5.1% of donkeys slaughtered is 5 times higher than the annual population growth that stands at to 1.4%.
Lucy Ekira, mfugaji punda kutoka Turkana, amesema punda ni mnyama muhimu sana hususan katika eneo hilo, kwani huwasaidia kubeba wagonjwa na kuwapeleka hospitalini. Vilevile huwasaidia katika usafiri wanapohama kutoka sehemu moja hadi nyingine kutafuta vyakula vya mifugo yao na maji.
Nimeshukuru sana serikali ya Kenya kwa kufunga hii kitu inaitwa slaughter ya Chinese. Ile ilikuwa imeleta shida sana. Nimeshukuru sana kwa sababu kama sio kufunga slaughter, sisi Waturkana saa hizi hatungekuwa hata.
Ekira ameongezea kuwa maziwa ya punda yamekuwa yakisaidia kwa dawa ya kifua kikuu na magonjwa mengine ya kifua. Fatma Ngwena, Switch TV.
Wakfu mmoja ulioko katika mtaa wa mabanda wa Mathare umejitwika jukumu la kuwapa mafunzo vijana walio na talanta mbalimbali ikiwemo upigaji picha na kwa nia ya kuwasaidia katika kujikimu maishani. Vicky Mugambi alitembelea maeneo hayo na kukutana naye Whitney Kageha ambaye ni mpiga picha wa miaka 16 na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baridi shadidi imetawala jijini Nairobi, ila tunatua katika mtaa wa mabanda wa Mathare ambako tunakutana naye Eric Omwanda Nehemia. Eric ananuia kubadilisha mtaa huu kwa kukuza talanta za vijana kupitia kandanda, mziki na upigaji picha chini ya wakfu wa Mathare. Kupitia mbinu hizo, ana imani atabadilisha mienendo ya vijana na kuwaepusha dhidi ya utovu wa maadilifu na hata dawa za kulevya.
The slum is a place where there's only crime, there's issues of alcoholism and drug and substance abuse. But actually there's a lot of talent that if it is well taken care of, they can actually bring a lot of positive change in the community.
Katika wakfu huo, Whitney Kageha mwenye umri wa miaka 16 alinufaika na mafunzo ya kupiga picha na sasa anatumia kipawa chake kuhamasisha umma kuhusu virusi vya korona.
And I'm in Form 2. I'm 16 years old.
And I end up in Mathare Foundation when I was young, starting with photography. That is what motivated me until who I am right now. The moment I take that camera, what I want to take from that, a picture that I want to take, that's what will inspire me and what will inspire my whole life. Just a click of that photo.
Mnamo mwezi Mei mwaka huu, Kageha alishinda taji katika shindano la upigaji picha la wanawake almaarufu Women COVID-19 Photography Competition.
An award in May 19th. I was shocked and I was happy to hear that I was a winner because it was my first and it was like a dream.
Joseph Odhiambo mwenye miaka 20 ni mojawapo ya walimu wanaotoa mafunzo ya sanaa na upigaji picha hapa.
With Mathare Foundation, I managed to go to secondary school, university too, and now I'm back giving out in photography and also part of performing arts.
Palipo na wito pana njia, na palipo na njia pana matumaini ya siku njema za usoni. Na kwa watoto hawa wa Mathare, tumaini lao liko kwenye upigaji picha na sanaa. Vicky Mogambi, Switch TV.
Na kama njia ya kuhifadhi mchango wa Mekatilili wa Menza ambaye alipigania ukombozi wa jamii ya Wagiriama kutoka minyororo ya ukoloni, kundi moja linalojulikana kama Malindi District Culture Association limeanzisha hatua ya kujenga mnara wa Menza ili kuhifadhi mchango wake kwa jamii hiyo. Kundi hilo sasa linawakilisha ama linawasihi Wakenya kuwasaidia kuchanga fedha za kutosha ili waweze kufikisha ajenda yao. Clifford Dubi na taarifa hiyo.
Mekatilili wa Menza alichangia pakubwa katika ukombozi wa jamii ya Wagiriama kutoka kwenye minyororo ya mkoloni. Miaka 106 baadaye, kundi moja kutoka Giriama linataka kujengwa johari itakayoashiria mchango wake wa ukombozi.
Kwa hivyo, kwa sababu hiki ni kituo ambacho ni muhimu sana kwa historia ya Wamijikenda na historia ya Kenya nzima, tunataka kutangazia watu wote kwamba ni wajibu wao wa kuweza kuwa katika sehemu ya maendeleo ya hii sehemu ambayo sasa tunataka kuinunua kule Shakahola. Ukweli ni kwamba hii ndiyo sehemu ambayo ilianza harakati za uhuru katika Kenya.
Shamba hili linalotengwa kwa ujenzi huu inaaminika hapa ndipo Mekatilili alimzaba kofi mkuu wa wilaya Arthur Champion mnamo Agosti 13 mwaka wa 1913, kitendo kinachoaminika kuanzisha upinzani dhidi ya Mwingereza.
Mtu aliyefanya jambo la kutetea jamii nzima, kwetu sisi huwa tunamwekea heshima kubwa sana. Si wote wanaoweza kukumbuka mambo, lakini wale wanaoweza kukumbuka vitendo vya ushujaa kama vya Mama Mekatilili wana haki, wanastahili kumwenzi mama kwa kila aina ya uwezo wanaoweza.
Mnara huu utatumika kuwa kigezo cha kumbukumbu za Mekatilili na kuwafunza wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali na kuhifadhi utamaduni wa jamii ya Wagiriama. Clifford Ndubi, Switch TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi la Switch ADHUHURI na mpisha mwenzangu Kevin Kimathi akujuze yaliyojiri viwanjani. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.